Kama Waislamu tutaitumia, amani itazidi kuwepo katika dunia. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hii aya hii inatufundisha Waislamu namna ya kuingia kwenye mitandao hii, mitandao ya kijamii, na Waislamu namna ya kupokea habari. Usipokee habari kwa kila mtu tu. Nasema kwamba ikiwa fasiki atakujilia na habari yoyote, fasiki ni yule yoyote ambaye anakwenda kinyume na sheria, basi ichunguze hiyo habari, ichunguzeni. Lengo la kuchunguza, jamii isije ikapatwa na madhara mkajuta. Ndio maana hii kitu anachoita vetting imo katika Uislamu, kumfuatilia mtu kujua hakika yake kwamba huyu akitoa habari ndiye au siye. Watu wa ilmu ya hadithi kuna kitu anachokiita aljarhu wat-ta'dilu. Aljarhu wat-ta'dil. Aljarhu ni ule ufuatiliaji wa mtu yale madhaifu yake. Wat-ta'dil, sasa wale wapokezi wa habari walikuwa wanafanyiwa vetting kwamba huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Ndio sababu habari za Mtume zikatufikia katika hali ya usalama. Wito mkubwa